Time kutoka sasa hivi wasanii kadhaa wanaenda kutoa nyimbo zao mpya pamoja na album kulingana na wasanii. Okay, tumemwona Harmonize ameenda South Africa kwa ajili ya kutengeneza album yake ambaye anatangaza kwamba inaweza ikatoka wakati wowote, ni time ina count. Okay, Lava Lava pia anaweza akatoka na album anytime ya kujitambulisha tangu atoke WCB any moment from now. Tuko na Nandy, the African Princess pia anaenda kutoa wimbo wakati wowote ule, na sio wimbo tu, itakuwa ni album pia. Yeye yuko South Africa kwa ajili ya kuandaa album yake. Okay, Diamond Platnumz anaenda kuachilia wimbo mbili. Okay, moja alishatoa inaitwa Down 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 ambayo video yake ndio inafaa kutoka anytime kutoka sasa hivi, na ingine anaenda kutoa kolabo akiwa na Trey Songz na wasanii wengine kutokea kule Marekani. Okay, tuko na Rayvanny anaenda kutoa remix ya wimbo yake ya Tetema ambayo inaitwa Mama Tetema ambayo amemshirikisha Nora Fatehi kutoka kule India. Okay, so sasa hivi wasanii wengi wanaendelea kufanya maandalizi, akina Alikiba wanaendelea kufanya maandalizi, Mbosso, wasanii wengine wengi sana wanaendelea kufanya maandalizi kwa ajili ya kutoa nyimbo zao. Okay, but ya Rayvanny hapo nayo iko confirmed kwamba inatoka leo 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 hii saa 9 ama saa 11 jioni, hiyo wimbo itaingia YouTube. Audio nayo imeshatoka kule Audiomack na sehemu zingine mitandao ya kijamii, na watu wanaendelea kuzistream na kuzisikiza. So any moment from now, wasanii wakubwa wengi wanaenda kutoa wimbo, especially the big five, okay? Big five. Hata msanii kama Marioo pia anaweza ka release a song anytime kwa sababu ameanza kuonyesha signs ya kutoa nyimbo na kadhalika. Alikiba pia anaweza akatoa nyimbo nyingine after alitoa ile yake ya majuzi na wasanii wengine. So tumeona Nandy the African Princess pia maandalizi yake yamekaribia sana, as in iko very close, any moment from now tunaweza ona album imetoka. So album iko categorized into different categories. Kuna album ambayo inaweza beba 20 songs, 18 ama even 10 songs, okay, but yenye iko chini ya 10 songs ni EP, okay. So hatujui kama Lava Lava yeye atakuja na album ama ni EP ambaye atakuja nayo ama ni wimbo moja ambaye atatambulisha nayo kama msanii huru. So wasanii wanaendelea kufanya arrangement zao moja mbili tatu, na mwaka huu hatujamuona Rayvanny akitoa album kubwa kama venye tumezoea. Tumezoea akitoanga The Flower, alitoa The Flower 1, The Flower 2, 3, alikuwa kutoa The Flower 3, but ilikuwa haiko powerful kama hizo The Flower ambayo amekuwa akitoa kule nyuma, na haikuwa na nyimbo nyingi kama pale kitambo, alitoa nyimbo kidogo sana. So anytime pia yeye pia kuna uwezekano aweze kutoa album sasa hivi ama pengine atakuja kutoa pale mbele. So what do you think about hao wasanii wakubwa kuweza kuproduce nyimbo zao ama kurelease wimbo zao anytime? Unaweza kuniachia kwenye comment section na utaweza kusaidia kusubscribe kama hii ni mara yako ya kwanza kuingia kwa hii channel yako. Till the next time, Jack Blue Africa toka Hema Moja TZ. Bless.